Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania, alizaliwa mnamo mwaka 1922 April 13, tarehe na mwezi kama wa leo, miaka 100 iliyopita, yaani kama angelikuwepo hadi leo hii angekuwa akitimiza miaka 100 ya uhai wake. Lakini hatunaye sasa. Mungu amlaze mahali pema peponi, amin. Mahali alipozaliwa jemedari huyu wa Tanzania ni Mwitogo, Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, pembezoni mwa ziwa Nyanza. Simba huyu wa Afrika alipambana dhidi ya wakoloni na kwa kutumia akili na busara alizojaliwa na Mwenyezi Mungu aliweza kuikomboa Tanganyika na Tanganyika ikapata uhuru mnamo mwaka 1961. Simba huyu wa Afrika alikuwa rais kwa miaka 21 tangu tarehe 26 Aprili mwaka 1964 hadi Novemba 5 mwaka 1985, na baadaye alikiachia kijiti kwa rais wa pili wa Tanzania, naye si mwingine ni rais mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliteua mawaziri wake wakuu watano ndani ya utawala wake, ambapo waziri mkuu wa kwanza alikuwa marehemu Rashid Kawawa, alitawala kuanzia mwaka 1972 hadi 77. Baadaye akafuatia Mheshimiwa Edward Sokoine marehemu naye, ambapo alitawala mwaka 1977 hadi mwaka 1980. Baadaye Mheshimiwa Cleopa Msuya 1980 hadi 1983, na baada ya hapo alimteua Mheshimiwa Edward Sokoine tena 1983 hadi 1984 umauti ulipomkuta. Na baadaye Salim A. Salim 1984 hadi 1985. Makamu wa rais walikuwa Mheshimiwa Abeid Karume mwaka 1964 hadi 1972, Aboud Juma 1972 hadi 1984, na baadaye Ali Hassan Mwinyi 1984 hadi 1985. Jemedari huyu alitangazwa kuwa waziri mkuu mwaka 1961 Mei 1 hadi 1962 Januari 22 chini ya utawala wa Malkia Elizabeth wa Pili. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni shujaa aliyejituma na mwenye akili sana, ambapo mbali ya kuwa rais wa Tanganyika na baadaye Tanzania, pia alikuwa mwalimu. Walimu ndio uliokuwa fani yake na aliiweza kuitendea haki mpaka pale mauti ilipomkuta. Alikuwa akifunza watu maana ya umoja, uzalendo, utu, maisha, biashara na mambo mengi zaidi. Alikuwa akikemea sana ubaguzi na ndiyo maana nchini Tanzania nchi hii imekuwa na umoja tofauti na nchi zingine. Kwa akili zake aliweza kumpiga Idi Amin, rais dikteta wa Uganda ambaye alitoa sehemu ya mkoa wa Kagera Tanzania mwaka 1978. Idi Amin aligusa pabaya, vita vilipigwa baina ya Tanzania na Uganda. Amini alishindwa vita na baadaye alipigwa na kukimbilia kukaa ugenini Libya na baadaye Saudia alipoishi hadi kifo chake mwaka 2003. Hivyo Rais Julius Nyerere hakuwa mtu wa mchezo mchezo bwana. Aliweza pia kufanya mambo mengi katika taifa la Tanzania, na kama wewe ni msomi mzuri wa historia basi utayajua mengi zaidi kupitia maktaba. CCM Algeria chini ya usimamizi wa mlezi Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Algeria Meja General Jacob G. Kingu pamoja na ATSA, serikali ya wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma nchini Algeria, Inasherehekea miaka 100 ya Baba wa Taifa kwa kuenzi uzalendo wake, umoja na mshikamano. Asante sana kwa kusikiliza. Jina la msimuliaji ni Beauty Masatu. Usisahau pia kushare, kusubscribe na kulike video hii. Asanteni sana na kwa heri.